Bali Jibrili alishuka ambia, abshir ya Muhammad wa ma'i malakul jibal in shi'ta utbiqu alaihim al-akhshabain ay al-jabalain al-azimain, au waliokupiga mawe yao, ukitaka nimekuja na malaika wa milima hapa, toa amri tu na ishara, tuwateremshie hii milima katika vijiji, katika majumba yao, wasagike sagike. Allah, sikiliza maneno mazuri ya Mtume, nasema Allahumma hdi qaumi, ewe Mwenyezi Mungu waongoze hao, fa innahum la ya'lamun. Kawapa udhuru hawa walichokifanya hawa ni mimi, wangekuwa wanajua daraja yangu mimi hawa wasingefanya hivi tena. Ana arju, alisema maneno haya, mimi natarajia an yakhruja min aslabi haulai man yaqulu la ilaha, nataraji watatoka katika mgongo wao watakaokuja kusema la ilaha illa Allah. Aliwaombea dua Mtume, pamoja na kwamba walimfanyia uadui, walimpiga mawe, kawaombea dua nzuri, na dua ilisibu. Ukisoma taarikhi pale Taifu walikuja kutoka wana wa chuoni wakubwa wanaotegemewa katika sira. Akakaa pale Taif kwa muda wa mwezi mmoja, akarudi zake Makka. Kurudi Makka, baada ya yote haya akafiwa na mke wake na ammi yake, kenda Taif kapigwa mawe mwaka wa 12. Mwenyezi Mungu akampa akramahu Llahu bil Israi wal Miraj, Mungu akamkirimu sasa mtume wake safari ya Isra na Miraj, liyufarija anhu, lengo apatie mfariji na yale anayoyapitia katika misukosuko. Mwaka wa 12 baada ya kupewa utume akachukuliwa Rasulullah akaenda Isra na Miraj, akakutana na aliyokutana nayo na amri alizopewa huko ikiwemo sala tano. Aliporudi mwaka huu wa 12 akaanza anatoka sasa katika makabila masokoni kule, anawapa dawa jahran. Ilikuwa kuna dawa sirriyan na dawa jahriya. Mtume alifanya dawa kwanza kwa siri, baadaye akawa anafanya kwa dhahir, akawa anawaita sasa wazi wazi, jamani, acheni kuabudia masanamu, muaminini Mungu mmoja, hayo mnayoyafanya sio haki, muabudieni yule aliyekuumbieni mbingu na ardhi. Wapo waliokuwa wanamkubali, wapo waliokuwa wanamkataa, wakawa wanazidi kumpiga vita na wengine. Subhanallah, ndani ya mwaka huo huo wakaja watu sita, huo wa 12, wanatoka Madina katika kabila moja linaitwa Al-Khazraji kwa ajili ya hija. Watu walikuwa wanafanya hija kwenye Al-Kaaba hata kabla ya Uislamu haujafaradhisha haji. Walikuwa wanajua hii ni nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Kasoro yao, baadhi yao walikuwa wanaabudia mule ndani, wanaweka masanamu, lakini walikuwa wanaitukuza Al-Kaaba. Wale watu sita walivyokuja, Mtume akawaona, alipowaona akawafuata, akawaambia kuhusu Uislamu. Allahu akbar, faamanu bihi wasaddaquhu, wale wote sita wakamwamini na wakamkubali. Tazameni hapa, Waswahili wanamsema, wanasema mtume akubaliki kwao. Mara nyingine hata wewe hapo unaweza ukawa unataka kufanya jambo la kheri kuwafanyia watu wako au familia yako au jamii iliyokuzunguka, wasione thamani yako, usihuzunike, kwa sababu hii haikuanza kwako wewe. Yeyote yule atakayesimama kutaka kuwafanyia watu kheri, kule kukataliwa watu kukupinga muda mwingine, hii ilianza toka zama za Mtume. Makureishi ni mababu zake Mtume, ni watu wanatoka katika kabila lake, ilikuwa wao ndio wamuunge mkono kumkubali dini yake, hawakumkubali. Wametoka watu huko Madina, wamelinganiwa, wamemsikiliza tu, wakamkubali, wakamwamini, kisha wakasema wallahi innahu la nabii, huyu ni mtume huyu, alladhi taiduna bihi alyahudu. Tena mtume huyu Mayahudi walikuwa wanatuahidi katika vitabu vyao, fala yasbiquna ilayhi, sisi tumwamini wasije wakatutangulia kuja kumwamini wao. Madina kule Mayahudi walikuwa wanasoma vitabu, wanabashiriana kwamba atakuja mtume zama za mwisho. Wale walipokutana naye, huyu ndiye, wakamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 12 ule wale sita walipomaliza wakaondoka zao wakarudi Madina, wakamtaja mtume kwa makabila yao. Mwaka wa 12 wakaja watu 12 haji. Walipofika haji pale wakatoka na mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuna sehemu panaitwa Al-Aqaba, Mina, nje kidogo ya mji wa Makka. Wakambai mtume Kubai manake kumkubali, ala shartin alla yushriku billahi shay'an wala yasriqu wala yaznun wala yaktulu auladahum wala yatuna bibuhtani yaftarina. Wakambai Mtume kwa masharti hayo, hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu, hawatofanya zinaa, hawatakuwa wanaua watoto wao, wala hawatakuwa wanafanya mambo ya kuwazulia zulia watu uongo na uovu. Wakakubali hili chini ya Mtume pale Al-Aqaba, ikaitwa Bai'atul Aqabatul Ula katika sira. Wale watu wa 12 wakarudi zao Madina. Wakati wanarudi, Mtume akamtuma mmoja katika mabalozi wake, kijana mmoja alikuwa anaitwa Mus'ab ibn Umairi. Subhanallah, alikuwa ni kijana raqi, zaki, abqari, msomi, handsome, mzuri. Kwao kulikuwa na mali, aliacha mali na aliacha na familia yake kwa ajili ya kumwamini Mtume tu. Kisha Mtume akamwambia wachukue hawa, nenda nao ukawafundishe kuhusu Uislamu. Wakaondoka na Mus'ab wale watu 12, kaenda zao Madina. Madina Uislamu ukawa unakuwa taratibu taratibu. Ukapita mwaka ule, mwaka uliofuata wa 13, wafada ala rasuli 73 rajulan. Angalieni Uislamu ulivyoanza. Walikuja mwanzo watu sita wakamkubali Mtume. Mwaka uliofuata wakaja 12 wakamkubali. Mwaka uliofuata wakaja 73, 62 wanatoka kabila la Khazraji, 11 wanatoka kabila la Aus. Wakafika mpaka pale Al-Aqaba, ikaitwa Bai'atul Aqabati Thaniya, kumbai Mtume kwa mara ya pili, wakamkubali Mtume. Mara hii hawa waliokuja mara hii wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumesikia hawa ndugu zako wanakupiga vita hawakukubali, njoo kwetu Madina, sisi tutakupokea vizuri, bali tutakulinda na kila atakayetaka kukudhuru atakuwa ama zake ama zetu, hamna atakayekufanyia madhara. Wale wakamwambia hivyo Mtume. Mtume akawaachia, nendeni, kama vile aliwaambia mpaka nilifikirie. Wakaagana wakarudi zao Madina, na yeye akarudi Makka. Aliporudi Makka, habari zikawa zinaenea pale Makka, watu wanasilimu sana sana, wale wanaotoka Yathrib Madina. Maudhi yakawa yanazidi kwa wale waliokubali kumfuata Mtume, kwa masahaba wa Mtume. Mtume akawaambia, tokeni nendeni Madina kwa ndugu zenu kule, watakupokeeni, mtakaa kule, hakuna atakayekufanyeni maudhi. Watu wakawa wanatoka siria kwa siri, wanahama, kwa sababu ilikuwa ukionekana unatoka unakwenda Madina unakamatwa unafungwa. Wakawa wanaondoka siri siri, masahaba baadhi yao kina Salamata ibn Hisham, kina Ammar ibn Yasir, Bilal ibn Rabah na wengine wengine katika masahaba waliondoka siri, isipokuwa Umar ibn al-Khattab amiri al-mu'minin. Yeye alitoka mchana akaenda mpaka katika Al-Kaaba akafanya tawafu, na Makuraishi wanamtizama. Watu wakiondoka mchana wanakamatwa, au ukienda kufanya ibada pale Al-Kaaba unazuiwa, unakamatwa. Umar alikwenda mchana akafanya tawafu akasali na rakaa mbili. Watu wamekaa wanamzunguka wanamshangaa, huyu anafanya nini? Alipomaliza akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha akawaangalia wanamtizama, akasema shahatil wujuh, tizama zile nyuso zao zilivyosodoka, zilivyoumbuka, saha tabiri. Kisha akasimama, fadharaba bidurratihi, akapiga, alikuwa na lile bakora lake Saidina Umar, alipiga piga chini, kisha akatangaza, i'lamu anni muhajir, jueni mimi nahama na kwenda Madina. Si watu wanaondoka siri hapa kimya kimya, mimi nakwenda Madina na ninakwambie sasa. Basi, faman arada an tafqidahu anayetaka mama yake amkose, yani mama yake abaki mkiwa, wayutima walada, au aache mtoto wake yatima, au yuramila zaujahu, au aache mkewe mjane, falyalqani waraa hadha alwadi, nitapita hapo, anayejiona ni mwanamume kweli aje anizuie. Umar alikuwa hivi, akawaaga. Wallahi hakuna aliyethubutu kunyanyua mkono wake wala mguu wake kwenda kumzuia Umar. Akama yeye na familia yake mchana kweupe, wakaenda zao Madina. Abu Bakar anataka kuhama, Mtume akamzuia Abu Bakar, akamwambia wewe usihame.
Akabaki Abubakar na Mtume pale Makka, masahaba wengine wameondoka. Ikapita muda sasa, na Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuwa wale masahaba wameondoka, Makuraishi wakazamiria sasa tumuue. Ndio hiyo tumekaa Darun Nadwa, tumfanye nini? Sema tumfunge. Tukimfunga yule anatumia ulimi, ulimi wake atawaambia watu, watamsikiliza, wataamini. Tumfanye nini? Afukuzwe Maka. Sema huko atapokwenda huko, tukimfukuza watu watamkubali huko Uislamu, atazidi kupata watu watakaomfuata. Tumuue. Ndio ile aya, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Walipokaa wakapanga waliokufuru wakufunge au wakuue au wakufukuze wakutoe Maka. Wayamkuruna wayamkurullah, wanapanga vitimbi na Mungu naye anapanga mambo yake kukulinda na vitimbi hivyo. Walipanga wamuue, wakachukua wakiongozwa na Abu Jahli, kila kabila kijana mmoja katika yale makabila pale Maka, lengo waende nyumbani kwake wampige wale vijana wote. Kwa nini? Wakimuua wote Bani Hashim hawatoweza kupigana na wale wote, kwa sababu damu ya mtume itaenea kabila hili na hili na hili na hili, hawatoweza kufanya hivyo, kufanya vita na wengine. Mungu akampa habari mtume wake, ambia sasa leo usilale nyumbani kwako, ondoka wewe na Abu Bakar, nendeni zenu Madina. Wakatoka mtume akaenda mpaka kwa Abu Bakar, akamuuliza as-suhbata ya Rasulullah. Alipokwenda wala hakumzungumzisha, anaona haya kumwambia sasa tuondoke. Abu Bakar alipomwona akangamua, ambia Rasulullah, as-suhba, tufuatane? Ambia naam, as-suhba ya Abu Bakar. Basi wakaandaa vipando wawili, wale vipando wawili wakamtafuta dalili mahiri, mtu anasoma nyayo. Maka zama hizo walikuwepo watu, mtu akipita hapa anakwambia hapa alipita fulani, kaenda hivi kaenda hivi. Wakampa pesa, wakampa na wale vipando wao vya hawa tuletee baada ya siku ya tatu kutokea leo. Wakaondoka Abubakar na Mtume mpaka katika gharu Hira. Ndugu zangu, khutbatul Jumaa leo nilikusudia kuzungumza hijiria, vipi ilikuwa historia mpaka ikapatikana leo tunahesabu 1448, lakini muda unanikataa, siwezi au tutoshe hotuba hii tueleze historia hii, tukomee hapa. Inshallah tutakuja kuona katika hotuba inayofuata ilikuwa vipi historia mpaka mtume akafika Madina mpaka ikahesabika. Leo tunahesabu mwaka kwa Kiislamu tarehe 17 mwezi wa Muharram 1448. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu yaghfir.